Tuko katika mkoa wa Morogoro katika operesheni maalum ya siku 8. Katika operesheni hii tumeshirikiana na vyombo vya dola ikiwemo JKT Ruvu na tumefanya operesheni katika maeneo matatu. Hivyo katika operesheni hii ya siku 8 tumefanikiwa kukamata gunia 131 za bangi kavu iliyo tayari kusafirishwa, lakini pia tumefanikiwa kuteketeza hekari 489 za mashamba ya bangi na kufanikiwa pia kukamata kilo 120 za mbegu ya bangi. Katika maeneo haya ya Morogoro ni maeneo ambayo wakulima wengi wa bangi wanalima pembezoni mwa mto, wanachepusha maji kunyeshea mashamba yao, lakini pia pamoja na kuchepusha maji wanazuia hayo maji yasiweze kwenda kwenye maeneo mengine yakahudumia wananchi. Lakini pia wanafanya uharibifu mkubwa wa kukata miti katikati ya misitu hii ili kuweza kulima kilimo cha bangi. Kwa hiyo wanafanya uharibifu wa mazingira na kuharibu vyanzo vya maji katika maeneo haya. Kwa hiyo tuwaase wananchi wote watusaidie kutupa taarifa, watupe ushirikiano, sisi tutafika kila mahali. Kwa mfano katika maeneo haya wakulima wa bangi wamekuwa na mtindo wa kulima katika maeneo yaliyo mbali ambayo hayafikiki kirahisi. Kwa mfano katika maeneo haya ya Morogoro ambayo tumefanya hii operation, eneo ambalo wamelima bangi pembezoni mwa huu mto ni mbali kutoka mjini, na baada ya mwisho inakoishia gari mpaka kufika huku unatembea kwa miguu masaa 6. Kwa hiyo wanaamini kabisa hakuna mtu anaweza akafika maeneo haya, hivyo wamejiwekea himaya yao na wanalima kilimo cha bangi uhuru kabisa, wakiamini kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaja akawasumbua au kuwakamata katika maeneo haya. Lakini sisi kama Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya tumeweza kufika maeneo haya na tumefanya operation na kukamata hizo bangi tulizozitaja pamoja na kuteketeza hekari hizo za bangi pamoja na kukamata hao watuhumiwa.